Dhidi ya Simba.
Sawa.
Okay, tusikilizane. Mwalimu, tueleze pengine mchezo ulikuwaje? Dakika 90 umepoteza bao 1-0.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama, tumeweza kucheza mchezo lakini pamoja tumepoteza. Lakini kwanza niwape vijana wangu pongezi katika mchezo wa leo, wameweza kucheza vizuri, wameweza kuwa na performance nzuri sana kwenye mchezo wa leo. So Simba hakucheza vibaya, Simba ni timu kubwa, unapofanya kosa moja tu kwenye mchezo wao lazima kuadhibu, kwa sababu tunacheza na timu ambayo wanacheza mashindano ya kimataifa, wana wachezaji ambao wana experience kubwa. So sisi kama KMC kwetu ni kama darasa kwetu kwamba msimu unaokuja au mechi inayokuja tuende kujiandaa vizuri ili kuweza kupunguza makosa katika lango letu ili kuweza kupata matokeo. Kwa mfano mchezo kama wa leo wa Simba, ina maana tungekuwa na good players experience, ina maana mchezo leo sisi tungekuwa tumepata angalau hata pointi 3, kwa sababu ukiangalia tumeweza kutengeneza nafasi lakini hatuwezi kushinda.
Sawa, mwalimu, umebakisha mechi moja. Bado tunaweza kusema kwamba matumaini ya nafasi ya top 4 pengine yameanza kupotea kutokana na matokeo ambayo amepata, lakini pia mpinzani ambao amepata. Pengine mnajipanga vipi sasa dhidi ya Coastal Union katika mechi inayofuata?
Kiukweli lazima niwe mkweli kwenye hilo. Lengo letu kwamba kama KMC tuweze kumaliza nafasi ya 4, lakini kiukweli itakuwa ni ngumu kwetu kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Coast sijajua mchezo wa leo na pointi ngapi, lakini walikuwa shana 41. Sisi hata tukishinda mchezo wetu unaofuata tuna pointi 36. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumfikia Coast pale. So sisi tunachoomba Mwenyezi Mungu kumaliza nafasi ya 5 kwetu, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwenye hilo.
Labda mwalimu, kwa kile ambacho amekifanya kipa ndani ya kipindi cha kwanza ni kama aliwazaidia goli Simba, lakini wakati mnakwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, nini mlizungumza nacho ili kuhakikisha kwamba pressure yake inashuka na anatulia kuasahau kile ambacho amekifanya aweze kumaliza mchezo vizuri?
Hatuwezi kupeleka lawama kwa golikipa. Kila mchezaji uwanjani anaweza kafanya mistake. So sisi kama walimu tulijaribu kukaa na mchezaji tukaongea naye aweze kupunguza mistake, aweze kuwa na confidence kwenye mechi kama hiyo. Na umeangalia kipindi cha pili alitusaidia sana, aliokoa michezo nani magoli mengi sana alitusaidia pale. So sisi kama walimu ni kazi yetu kuwajenga wachezaji. Kitu nilichojifunza mimi kama mwalimu kwa mchezo wa leo, experience ya wachezaji. Simba wana wachezaji wazuri ambao wenye experience ambao wanacheza mashindano makubwa. So sisi kama walimu, kwa sababu ndio kwanza tunakuja kwenye mpira, tunazidi kujifunza namna gani ya kupunguza makosa wachezaji. Hilo ndo ambalo kubwa tumejifunza kwenye mchezo wa leo.